إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن أعظم نعمة أنعمها الله على عباده أن هداهم للإيمان. قال تبارك وتعالى: بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. وقال: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون، فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. عباد الله، hakika neema kubwa kabisa aliyotupatia Allah tabaraka wa taala sisi waja wake ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametupa neema ya iman, akatuongoza katika njia ya sawa, njia ya iman, njia ya Islam. Bali Allahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Allah tabaraka wa taala ni neema na minna ametupatia kwa kutupa neema ya iman. Allah tabaraka wa taala pia anasema: walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, bali ni yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo aliyowafanya nyinyi muwe waumini na mukawa munapenda iman na akaipamba ndani ya nyoyo zenu Waislamu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na Allah tabaraka wa taala akawajalia mukawa munachukia ukafiri wal-iyadhu billah. Mbele Allah subhanahu wa ta'ala akasema: fadlan min Allah wa ni'mah, hakika ni fadla kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na neema kubwa aliyotupatia yeye subhanahu wa ta'ala, an hadana liliman. Wala sio ujanja wa mtu yoyote ya kwamba Allah tabaraka wa taala amemjalia awe Muislamu. La wallah, bal innal iman minhatun rahmaniyah wa minnatun rabbaniyah. Allah tabaraka wa taala ndiye anayemjalia mtu akawa mu'min. Allah tabaraka wa taala amekuchagua wewe Muislam akakujalia uwe ni Muislam, na hii ndiyo neema kubwa kabisa ambayo mja atapatiwa na Allah tabaraka wa taala. Fahmadu Allah ya ahla al-iman ala an ja'alakum mu'minin wan-nasu yakfurun wal-'iyadhu billah, wa ja'alakum muwahhidin wan-nasu yushrikun, wa ja'alakum ahlu sunnah wan-nasu yabtadi'un wal-'iyadhu billah. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa yeye ndiyo ametufanya tukawa ni waumini, huku watu wakifanya kufuru, wakimkufuru Allah tabaraka wa taala wal-iyadhu billah. Tukawa sisi ni muwahhidin walillahi alhamd, tunampokesha Allah tabaraka wa taala, huku watu wakifanya shirk wal-iyadhu billah. Tukawa ni ahlu sunna wal jamaa wan nasu yabtadi'un wal-iyadhu billah. Nahmadu Allah ta'ala ala hadhihi an-ni'am, bal Ndugu zangu Waislam, neema ya iman ni'matun uzma wa ni'matun kubra, ndiyo neema kubwa kabisa mja atakaopatiwa. Yaqulu Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi, ma an'ama Allahu ala ibadihi ni'matan a'zama min an 'arrafahum la ilaha illa Allah. Sufyan ibn Uyayna alimul Hijaz anasema rahmatullahi alayhi, hakuna neema ambayo waja wamepatiwa na Allah tabaraka wa taala kubwa zaidi ya Allah tabaraka wa taala kuwafundisha na kuwaelewesha na kuwafahamisha ya kwamba Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Anna Allah tabaraka wa taala wahdahu mustahiqun lilibada la sharika lah. Na ndio maana sahaba Rasulillah radhiyallahu anhum wa ardahum walikuwa wakifahamu neema kama hii aliyowapatia Allah tabaraka wa taala, wakimhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsifu, huku wakisema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, wakimwambia Allah tabaraka wa taala, lau si wewe tusingekuwa ni wenye kupata hidayah ya iman, na lau si wewe tusingekuwa tunafanya ibadat, la sala wala zaka wala sadaqa, ibada yoyote ingekuwa hatuifanyi lau si Allah tabaraka wa taala kutujalia sisi ni Waislamu. Wangapi wanafahamu neema kubwa kama hii ya Uislamu, neematul iman? Wachache sana ndio wanamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwapatia neema kubwa kama hii, neematul iman, neematul Islam, neematul tauhid was sunnah ya ibadallah. Bali watu wamezaliwa katika Uislamu na wanaishi namna hiyo, hawafahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala amekuchagua akakujalia kuwa wewe ni Muislam, mu'min, muwahhid. Unatakiwa uhifadhi neema kama hii na umche Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, neema kama hii, neematul iman, tastahiqu fiha amrayn, ina haki ya mambo mawili neema ya iman. Alula ar-ri'aya والثانية الشكر لله على هذه النعمة. Kwanza ni kuihifadhi neema kama hii, neematul iman. Ndio maana mshairi akasema, na inasemekana ni kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, amirul mu'minin, alizungumza maneno kama haya, kama dhakara dhalika al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-Kafiyati ash-Shafiyah. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'ami wa huttaha bi ta'ati rabbil ibadi fa rabbul ibadi sari'un niqami. Anasema idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa katika neema yoyote Allah tabaraka wa taala amekupatia neema kama hiyo, basi hifadhi na umshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema kama hiyo, na uhifadhi uifanyie kazi. Anasema fa inna dhunuba tuzilu ni'am, kwa hakika madhambi yanaondoa neema za Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi katika watu Allah tabaraka wa taala alikuwa amewapa neema adhima, lakini kwa sababu ya dhunub na maasi zile neema Allah tabaraka wa taala akaziondoa. Kisha anasema wahuttaha bi ta'ati rabbil ibadi, na neema kama hiyo, bimaana neematul iman ama neema yoyote, uhifadhi kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa kufanya taat, kwa kufanya anwa'ul ibadat. Farabbul ibadi sari'un niqami, kwa hakika Mola wa waja Allah tabaraka wa taala ni sari'un niqam, ana adhabu kali Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala lao atakupatia neema alafu usihifadhi uichezee, Allah tabaraka wa taala ataichukua neema kama hiyo, na siku ya kiyama utakuwa ni mas'ul. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, siku ya kiyama mtakwenda Waislamu kuulizwa juu ya neema kama hii, neema ya iman, neematun adhima ya ibadallah, neema kubwa kabisa, neema ya iman. Na ndio maana ahlul ilm arrasikhina fil ilm, الراسخون في العلم وأولو الألباب همهم رعاية هذه النعمة العظيمة. هم يا wale أهل العلم الراسخين waliobobea katika ilm na wale wenye العقول السليمة, wanamuomba Allah tabaraka wa taala kila siku awahifadhie neema ya iman, na asije Allah tabaraka wa taala akawapeleka njia ambayo siyo sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanasema wale ahlul ilm na ulul albab, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Wakisema ya Allah, ewe Allah tabaraka wa taala, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, usitupeleke nyoyo zetu ukazitoa katika njia ya sawa tukaenda njia ambayo siyo ya sawa. Ba'da idh hadaytana, baada tushapata hidayah, hidayatul iman. Waislamu wanatakiwa waihifadhi dua kama hii na wamuombe Allah tabaraka wa taala kila siku, alla yazigh qulubana ya ibadallah. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhie imani yetu. Na kwa nini waja kama hawa ulul albab warasikhuna fil ilm waombe hii rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana? Kwa sababu wanafahamu lianna al-iman la yabqa ala halin wahid, kwa sababu wanafahamu hii iman haibaki hivyo hivyo, ina kila siku inapanda inashuka iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu Sheikh al-Albani min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma wa ardahuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب فاسألوا الله أن يجدد إيمانكم، فاسألوا الله أن يجدد إيمانكم. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba iman haibaki sampuli hiyo hiyo kila siku. La wallah, iman inapanda ikishuka kila siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele anatuambia fas'alu Allah an yujaddida imanakum, wasiya nabawiyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa wasia, anatuambia muombeni Allah tabaraka wa taala an yujaddida imanakum, aifanye imani yenu iwe mpya kila siku ipande. Nasallallahu an yujaddida imanana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila siku kathiran ma yad'u sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Mtume sallallahu alayhi wasallam maa annahu khairul bariyah, yeye ndio afdalul albariya sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiomba thabbit qulubana ala dinik, akimwambia Allah tabaraka wa taala awape thabat, ampe thabat sallallahu alayhi wasallam katika dini ya Uislamu na katika iman, awe na thabat kila siku, imani yake ipande. Ndio maana ahlu sunnati wal jamaa ya'taqiduna anna al-iman yazidu wa yanqus, iman inapanda na inashuka, na hii ni i'tiqad sahih kabisa, itikadi ya ahlu sunna khilafan lilfiraq adh-dhalla. Wanaamini ahlu sunna ya kwamba iman inazidi na inapungua, yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, iman inazidi kwa taa na inashuka kwa maasiya. Kila unapofanya ibadati imani yako inapanda, unasali kwa jamaa, unasali sunanur rawatib, imani inapanda kila saa unataka kufanya ibadat. Lakini unapofanya madhambi wal iyadhu billah, imani inashuka, unakuwa muislamu lakini huna jina la iman. Wala hatusemi yule ambaye anaingia katika madhambi basi ni kafiri wal iyadhu billah, la, hatusemi hivyo. Ni muislamu tahta almashia. Allah tabaraka wa taala ndiye atakayempa hukumu, sisi hatuingilii mambo hayo, lakini tunasema atakuwa hana kamalul iman. Ndio ulama wa ahli sunna rahimahumullah wakatuelezea maana ya iman wakisema al-imanu iqrarun bilqalb wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Wanasema iman ni iqrarun bilqalb, ni mu'min na muislamu na mja kufahamu ndani ya moyo wake ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Uwe na iman rasikh ala dhalik, ya kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye anastahili ibada. Wa nutqun bil lisan, na kuzungumza maneno ya shahada, kusema kalimatu la ilaha illa Allah, wa hiya afdalu dhikr kama thabata dhalika an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Useme la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha amalun bil jawarih, na kufanya a'mal na ibadat kwa kiwiliwili chako. Usiseme mimi ni mu'min kisha hausali wala hutoi zaka wala hufungi, wal iyadhu billah. La, wewe utakuwa si mu'min wala si muslim. Yule mu'min hata kama anafanya maasi lakini anafanya ibadat pia, huyu ndiye atakuwa mu'min. Na waqad thabata 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala al-'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba yoyote ambaye ataacha sala basi yeye si Muislamu, kwa sababu tofauti yetu na makafiri ni sala. Kwa hivyo hata ukasema la ilaha illa Allah lakini hufanyi a'mal, hufanyi ibadat, wewe utakuwa si mu'min. Ndio maana ahlu sunna wakaweka wa amalun bil jawarih, kisha wakasema yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Neema kama hii, neema ya iman, inapanda kwa taa, wa yanqusu bil ma'siyah, na inashuka kwa madhambi. ذكر الإمام النسائي رحمة الله عليه في شرح الاعتقاد أنه سئل الإمام الأوزاعي رحمة الله عليه عن الإيمان أيزيد؟ قال نعم حتى يكون كالجبال. Aliulizwa الإمام الأوزاعي رحمة الله عليه, je, hii iman inapanda? Akasema naam hatta yakuna kaljibal, mpaka itakuwa mfano wa jabal. Iman itakuwa kubwa na imepanda, mja atakuwa yuko ana iman rasikh. Kisha akaulizwa ayanqus, je, hii imani inashuka? Akasema naam hatta la yabqa minhu shay, mpaka iman haitobakia chochote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatofanya azina alfahisha yoyote kati ya waja wakati huo akiwa ni mu'min, kumaanisha ya kwamba unapofanya madhambi ile iman inakuondokea mja, unakuwa imani yako la yabqa minhu shay. Na ndio maana Sheikh Al-Hafidh Al-Hakami rahmatullahi alayhi fi manzumatihi Sulam al-Wusul min ilm al-usul anasema imanuna yazidu bit-ta'ati wa naqsuhu yakunu biz-zallati, imani yetu inapanda kwa taa na inashuka kwa maasi. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa wafanye bidii katika kufanya taat ili imani zao zipande na waache al-maasi ili imani isishuke. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al-ayati wa dhikri wal hikmah. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير خلق الله أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، hii neema ya iman ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametufanya tukawa ni mu'minin muwahidin, tunatakiwa tumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hii. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa neema ya iman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah tabaraka wa taala ametupa ahd ya kwamba tukimhimidi na kumshukuru kwa neema alizotupatia, basi Allah tabaraka wa taala atatushukishia mambo ambayo tunayataka atatupatia. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa hii neema ya iman. Washukru ala ni'mati al-iman yakunu ala anwa', minha ash-shukru bilqalb, ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa moyo wako Muislam. والشكر بالقلب أن تعتقد أن الله تبارك وتعالى وحده مستحق للعبادة، وأن جميع النعم منه سبحانه وتعالى، بأنه هو المنعم، وما بكم من نعمة فمن الله. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni kufahamu ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kufanyiwa ibada, na kwamba yeye Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye al-mun'im. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mnaopatiwa isipokuwa ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, fahuwa al-mun'im subhanahu. Na siku ya kiyama, thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, Allah tabaraka wa taala neema zote aliyokupatia mja utakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Wa a'dhamuha ni'matul iman, na neema kubwa kabisa ni neema ya iman. Pia ni katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala, wa hadha ash-shukru bil lisan, ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kumhimidi na kumpa sifa anazostahili na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala.
Umtaje Allah subhanahu wa ta'ala na useme alhamdulillah, umshukuru Allah tabaraka wa ta'ala, alhamdulillah ala ni'mati al-iman, alhamdulillah ala ni'mati al-islam, alhamdulillah ala ni'mati at-tauhid was sunnah. Umhimidi Allah tabaraka wa ta'ala kwa kujalia wewe ni Muislam, kwa sababu watu wengi wengine wanatamani wawe ni Waislamu, lakini Allah tabaraka wa ta'ala hajawapa fursa kama hiyo. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Na pia ni katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema hii ya iman ni kufanya ibadat ya ibadallah, ni kufanya ibadat, ufanye ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala bil ikhlas wa mutaba'ati nabii sallallahu alayhi wasallam. Uwe utasimama na ibadat na awamir zile ambazo Allah tabaraka wa taala amekupatia, usali, utoe zaka, ufunge, ufanye ibadat zote ambazo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Allah tabaraka wa taala amewasifu wale ahlul iman ya kwamba wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya iman, akasema waqalu alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanasema wale waumini, alhamdulillah alladhi hadana lihadha, tunamhimidi Allah tabaraka wa taala aliyetupa hidayah, hidayah ya iman. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na lau si neema ya Allah tabaraka wa taala, na lau si Allah kutupa hidayah, basi tusingekuwa ni waislamu sisi. Lakini Allah tabaraka wa taala ametupa hidayah ya iman. Ni lazima tuhifadhi neema kama hii na tumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya hadhihi an-ni'ma al-'azima ya ibadallah, ni'matul iman, ni'matul iman ya ibadallah. Neema kubwa kabisa ambayo mja atapatiwa ni hii neema ya iman. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya hadhihi neema na tuwe miongoni mwa wale ambao tunaifuata aya ya Allah tabaraka wa taala, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah tabaraka wa taala anasema ni wachache sana miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala wanamhimidi. Ibadallah, ittaqullah wa hafidhu ala hadhihi an-ni'ma washkuru Allah ala hadhihi an-ni'ma al-'azima. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة التوحيد، ولك الحمد على نعمة السنة يا رب العالمين. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أحينا على التوحيد والسنة، وأمتنا على التوحيد والسنة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.